Bwana mkubwa, kwani toka uje vano kumepata mademu wangapi?
Kuhusu wanawake nimepata wengi.
Bana.
Yaani navyo na vijana kike mzee chobobo kuwa vijana kike mzuri hivyo. Fahamu?
We.
Kila mchapo kila beka la mganga tizama tu halafu. Eh bwana.
Alafu hiyo kwamba je yako.
Alafu wanampagawisha wapi wakavua zila fomu mwanangu.
Yaani mimi nawe kufa
Majabu taje.
Jela tende.
kuzikana.
Mimi
Jela tende.
Lakini
nimekutara
Eme kazi yangu kuwatizama tu.
kufa kuteo kwanza.
Mimi nimekutara wengi sana. Natoka me
Ah, tena wewe mchwao.
mambo ya mademu.
Huja wewe kupopo wewe hujashughulikia mademu jaje?
Ah, subiri kwanza. Ubale.
Eh.
Njoo tuyapange kwanza jamaa yangu.
Ah, mpaka imekuja ngoja genda
Njoo tuyapange. Sasa jamaa yangu, kama kawaida yangu.
Eh.
Chuma hicho.
Yo, hicho. Ah, mchoro. Chuma cha rangi, yani kina rangi ya asali ya chocolate la habibi, rangi ya mtume kabisa.
Wewe fanya maajabu mwanangu.
Ajabu yake.
Taka geto.
Sasa kumbe na kwanza mambo yako.
Jamaa, hebu kidogo kidogo basi.
Basi niambie zungumza kidogo kidogo, ije ajue wakati kila siku unakuja mkwaleta mademu ile demu yule demu. Sio wenyewe nyumba hatujatia demu.
Bwana mkubwa, wewe usijifanye mtoto, hebu fanya maajabu.
Bwana mkubwa, nisikiliza vizuri. Mno hunangia.
Kidogo kidogo.
Ah, mimi usiniambie zungumza kidogo kidogo wakati una mdomo wangu, mdomo sina lipia kodi. Usisikivyo fisadi kijichoma vya nyoka. Mno hunangia na hunatenda mambo yako. Kwa hiyo leo ndio mwanzo na mwisho kuingia mno. Hasiacheka utie mambo sijui majidemdemu yako, sasa tuacheka uchafu wote tumehai, yani tumebadilika swe.
Sasa sikiliza.
Usiki. Eh?
Unaona kama ngisha kuja na hicho kitoto king'ang'ara ndo sitapata kuzungumza au? Nataka zungumza vyo. Jamaa yangu sikiliza, mimi mbona kutafutia te mingi tu kwanza MMAKUNDUCHI mwashamba kinyama nyama.
Hamna mazungumzo. Ngoja.
Ni ushamba sawa wenu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh? Yaani mimi naja hapo wema kwa wema.
Si wewe huo shamba si hazi yetu, sisi tukaka shamba huko. Tena tusitende shamba jaje. Wakati tunakaa shamba.
Lakini munzidi si mpaka kwenye mageto. Munzidi kwa geto gani, kwa nyumba gani kwanza hiyo?
Si kwamba tuzidi, kwani kwa mchezo wa mpira hata tuzidi bana offside. Eh?
Ah, kwa geto gani? Hebu
Kwa kitu gani? Ino nyumba zetu kwa urithi wa babu natoka tuje mjini bwana kwa tushobokea sana.
Bebe, basi yaishe.
Ah, hapa na cha bebe la bebe biro. Nisubiri kwanza.
Mwache yaishe basi.
Oya, rasa boy, wewe ino kuna mwaya.
Ah, yani yani
Basi yaishe, mwache.
Kuna mwaya.
mfano shamba mpaka kwenye vyumba.
Geto.
Nyumba gani hiyo?
Cheka geto.
Basi mwache yaishe.
Ino mageto mengi wewe, mageto mengi kwa hivyo huko mpaka one geto yetu.
Acha ni ushamba huo, ni ushamba hasa jamaa yangu. Yaani wewe kila siku nishakwambia mimi nikija hapo fanya maajabu. Kisa kuniona ninakuja na ustaarabu wa watu. Ah, kwenu hakuna arabu kama hawa.
Mfanye maajabu kwa elimu ya hata tende maajabu nao kila siku kuna chaka geto, kuna chaka geto, kuna chaka geto kwa ukaja hapa tu kwa chaka geto, geto sina kukaa.
Na kwa kuna nyumba nyingi sana. Shoti aje mno.
Ah, mpaka je mnaje tende uchafu wake mno sasa tunamkaa geto bwana.